At you and they say, "Wow." Hata ule mrembo mwenye hapo anaangaliwa na watu sasa hivi akienda kwa village. Unaona watu wameanza kuitana. Eh? Sasa hizi ukipita kwa village hawawezi kuassume. Utapata watu kwa village wanaanza kufanya sasa hiyo ushapita hiyo level, unaendelea kukanyaga mbele. Sio maringo, you understand your value. Hallelujah. Sasa hizi ukienda kwa village, my brother, you don't just mingle with anybody. You are out of trash. You understand your value. You want to sit with people who are reasonable, people who have great ideas. Ndio utapata unaanza kutafutana nao sasa hivi kwa village. Because you evaluate yourself and you see where you're going, where you come from. You appreciate yourself. Hebu mjipigie makofi nyinyi wenyewe. Nimesema mjipigie makofi kwa sababu I really appreciate you. I have been there and I know. Unajua mtu mwenye hajaipita maisha ya campus hawezi elewa. Akikuangalia hivi hawezi elewa, akisikia ukilalamika hawezi elewa. Unaweza kuwa umepiga luku ukiwa campus, unakuja class ama CU, lakini kwa nyumba ndoa ya unga inabaki bure. Bwana asifiwe. So if you are, I have been there, so I understand. When you see somebody anamsoma campus anamaliza, kuna wengi walijinyonga wakaacha, mateso ilikuwa mingi hawakuweza. But you are here. Keep on fighting the good fight. There is success in you. You are successful. Nilikwambia ile kitu umefanya ya maana kwa maisha yako ni kumjua Mungu. Ukishajua Mungu, hakuna siku utaishindwa kwa maisha. Mtu wa Mungu hakuna siku amewahi shindwa na kulemewa, hata siku moja. If you see a person who is born again, stranded in life, it is temporary. Hamkunielewa, nimesema if you see a brother or a sister, hata kama ni CU chair ama vice chair, ako stranded kwa maisha, just know that it's temporary. And this part calls for commitment. I'm just going to highlight those ones. It calls for commitment. It calls for hard work. The path of success calls for the following. You must have commitment. You must have hard work. Then diligence. There is a slight difference between hard work and diligence. We shall look about that. Hard work, diligence, focus, determination, suffering and endurance. You must suffer. Suffering and endurance. Suffering calls for endurance. Uweze kustahimili. There are obstacles and you need determination to be determined. I've said determination against the obstacles. And lastly, what it has there is separation. Success has the part of separation. Sometimes for you to be successful, you must be separated, one, from your friends. Wale marafiki zako wa primary saa hizi wako wapi? Wale macousins wako na watu wa home kwenu saa hizi wako wapi? Hawako hapa. You left them. There is separation. And the more you begin to dream and have dreams of success, kuna vitu unaanza kujidetach nazo, separation. Kuna watu unakaa nao ukifikiria thinking yao, their reasoning, they think about today. You don't see a vision in them. You move out. Separation for you to be successful. Otherwise, if you remain there, you will never succeed. Ndio maana Mungu akamwambia Abraham, you must leave your father's house. Go to unknown land. Sometimes the other time I was talking to the elders here, niliwaambia, don't worry kwenda attachment ama kazi to unknown land. Mimi saizi niko Makueni, nimekuja huko last year. I had never stepped in Makueni, but immediately I landed, God said, like Joshua, when you step in that land, every place you step, you dominate.
Hallelujah.
Why? Because you have God. As long as you are attached to God, you can never fail. Even if utoe sahi Kenya tukupeleke USA, utafunza tu hiyo English yenye ungefunza hapa Makueni Boys. You still be successful.
Amen.
So separation is there. You must be willing and ready to go to foreign lands. Because kuna watu hapa sijui ni uchawi ama ni laana imewafunga akili. Wanashinda tu kusema mimi nataka kurudi nyumbani.
Sijui ni nini, lakini sijui hata ni nani huyo, lakini yeye akili yake inamwambia tu, "I want to go back to my village." What is it? God is trying to lift you from your village. Village is not bad, but I want you to understand me. There are some battles, as long as you're fighting them while in the same village, you'll never win. You must change your position of fighting. You must change. Go to a place where people don't know you and start afresh. Meet great minds, meet new people, new opportunities. Explore. So that ukitoka huko ukirudi nyumbani, watu wanashtuka. Why? Because of the difference. Had you stayed in that place, there could be no difference. Hey, najaribu kuimagine mwalimu wangu alikuwa anatoka hapo nyumbani, akitoka kwa barabara kwa shule jioni, anakutana na wale wazee pale na wakora wanampigisha story. Ati mwalimu, wanamuongelesha mother tongue, wanapiga story kwa barabara 1 hour. Kesho akitoka shule kwa barabara anapata baba nani amemngoja na panga. Nasikia ulikuwa mtoto wangu shuleni. Sasa you are in the village, you are struggling. Imagine you have a degree in your profession as a teacher. You are struggling because umekataa kutumia akili. You are limiting yourself. But if you had gone to teach in Nairobi or Nakuru or Kisumu, you see cars every day and you say, "I must buy a car one day." The kind of teachers, how they dress even there in town, they change your mindset totally. They are just teachers. And you see they are parking cars. Then you ask them, "Hey, what is it?" They tell you, "This is a town. There is a business. I have opened a bookshop here. I have this." Your mind will change. For you to be successful, separation. Usiwahi kataa. Kubali kujiseparate. Wacha kujikwamilia mama yako sana, baba yako, hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Because the same same people wanataka success yako. Utakuwa wa maana kwao zaidi kama umefaulu kushinda ukikaa nao pale kama hujafaulu. So move out. Sometimes sacrifice, move out of Kenya, go to the US, enda kaa huko miaka 3. Ukirudi hapo utakuja na ndege na kuja na gari kubwa, watafurahia. Than kukaa nao washinde wakikuona kila siku na wakose chakula.
Amen.
Praise God.
Amen.
So allow me to go through this. For us to be successful, I've said number one, it calls for obedience to God. Obedience to God. That is what we say. You must seek God with all your heart. Some people don't know why and how. How is being successful? Mbona mtu kwenda kanisa na kuomba sana na kuimba inahusiana aje na kufaulu? We say that he is the source. Bana, tujifunze kuattach ourselves to the source. Unajua tunapenda associates, but unataka ujiunganishe na president na au ma MP na ma MCA, si mbaya, but jiulize hiyo ufalme yao na pesa yao inatoka wapi? There is the source of all wealth and greatness. Attach yourself to the headquarters. Hata kushinda hii ya kando kando hii. Kuna mtu hajanielewa. Nimesema kama unataka kufaulu, guza pale kwa headquarters, enda kwa headquarters, sema nataka kuona the head of this institution. Watakwambia ni Mungu. Mungu ndiye mkuu wa mali na kufaulu. So stick with God, because with him you will have anything else, and everything else shall be added unto you. So remain obedient to God. Be found in prayer, be found in reading the word. Call unto God, Jeremiah 33 verse 3. Call unto me, and I will answer. I will show you great and mighty things that you have not seen. Kuna vitu vikubwa hujaona. There are countries you've not gone to. Kuna vitu hujawahi safiria. Kuna watu hujawahi kutana nao. There are places you haven't gone to. Those are great and mighty things that God is saying that you have not seen. So call unto me. He said, call to him. The question is, who is ready to call unto God? Because the current world, watu wamesema, we have been now separated. Watu wa kanisa. And then kuna watu sisi wa dunia. Tena mtu haezi ona aibu kusema hivyo. Ati unajua nyinyi ni watu wa church. Watu wa church. Nani alikwambia kuna watu wa church? Ati watu wa Mungu. Kwani wewe ni wa shetani? You must always be attached to God. Wewe unafaa ujivunie kuwa mmoja wa watu wa Mungu because you are attached to the headquarters. Seek God diligently. Ukisikia kuna prayer mountain, watu wanaenda kuomba, enda omba. Nilikuwa naenda class siku zingine, we had around two classes or three kama ni mingi. Sometimes you go to class, unasikia class imebounce. Na sasa hiyo ulilala njaa. Sasa hiyo nimelala njaa kwa nyumba, hakuna chakula.
Na me as a firstborn, I can't call my mother ati anitumie pesa shule. Juu I know she's also struggling at home. So sitaki kumwongezea pressure, nitakuwa na stress. I keep quiet. I go to class in the morning, class imebounce. Watu wameanza kusherehekea, wanaenda sherehe, sijui town nini. I go, tulikuwa na place ilikuwa inaitwa Bush Forest. Hiyo tulikuwa tumeachiwa kama CU, ni place yetu ya kuomba. The institution walikuwa wameheshimu sana Christian Union. In our campus, ungewahi simamia kura za shule kama you are not a registered CU member or a CU. Hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kusimamia issue zote, hata kama kuna awareness, mafunzo ya nini kwa shule. Wakihitaji students, they used to go for only CU members. And our system used to register online, you must be accountable, like unapatikana kila mahali. Then you are able to print your card. Kama ukuangi huko hauna card online, hata ukiweka registration number haiwezi toka. So you are not allowed kusimamia kura za campus kama wewe sio mtu wa CU in our campus. It was like that. So we were allocated a place where we used to go and pray in the bush. Ulikuwa ukienda huko mchana, you find people praying. So sometimes unatoka class imebounce. Unasema hiyo nyumba hata nilitoka asubuhi. Unajua hiyo nyumba umefanya usafi ukapanguza kila kitu, lakini hakuna kitu chakula. So you enter. Nilikuwa naenda naingia bush, nasema Mungu, for the next 4 hours I want to talk to God.
Hallelujah.
You enter the bush kama uko na njaa, hauombi akupatie chakula. Mimi siko naomba ati Mungu aniprovidie chakula because hiyo chakula ni ya saa hizi. I used to pray that in future I will never sleep hungry and my children will never.
Amen.
So nilikuwa naingia huko bush nazama 3 hours, sometimes unaomba unajisahau. Mpaka ukitoka unasikia ni kama umekuwa mgonjwa mwili, yani umeomba sana. Seek God diligently. Be praying for it. Number 2, you must have a success mindset. I've talked about vision. You must have a success mindset. For you to be successful, you must have a success mindset. Kama wewe hauna akili ya kufaulu, hata tuhubiri, hata tuongee, hata pastor kuwekelee mikono akuombee, hakuna siku utawahi faulu. Lazima wewe, I've said the far you can see is the far you can go. Kuna watu hapo wanaogopa vitu zingine, sijui mbona. Ati unaona mtu akioperate pale, for example, kuna laptop, unasema boy, mimi sijuangi hizo vitu za laptop. Unajua hizo zinakuanga zenu. You have never made a step to go and say I want to learn, I want to operate this thing. You must dream. Hey, mimi nilikuja huko last year nikasema I want to drive. So, sasa hivi sina gari, but I believe I must buy a car and a very big car.
Hallelujah.
That is my mindset. Na hiyo huwezi change hata ufanye aje. Hata uni discourage. Siangalii mshahara yangu, but I know how much God can take me. I have seen how far he has taken me to where I am today. And it has made me believe that he can even take me further.
Amen.
So nilikuja nikaenda nikaenroll driving school. Nikafanya driving, nikalipia, nikamaliza. Sasa hivi niko na driving license. Sina gari. It is mindset. Sasa hivi ukiapply kazi, for example, apply kazi sasa hizi Canada, na kuna some countries wanakuambianga you must also, lazima ukuwe unajua kuendesha gari ndio upewe hiyo kazi as an attached advantage. Na ikuje sasa kama opportunity. Halafu it can be the only thing limiting you from going for that job. Somebody alikuwa anataka kunipea kazi Canada. A friend of mine tulisoma na yeye campus. Najua Wakale wanakuwa na connection, mkiwa mnawaongelesha vizuri. Wakale wako hapa, inua mkono. Mkiwa mnaongelesha watu. So there is a sister of mine tulisoma na yeye campus. Venye tulimaliza tu hivi, yeye alikuwa mwalimu wa history CRE. I don't know how, but she traveled to Australia. I think the connection. So I was chatting with her nikimuuliza ulifanya aje? Juu naona akipost, naona kwa America, ndio huyo amezunguka. Akaniambia saa hizi anafunza Australia. Nikamuuliza how? Akaniambia I can also link you if you are willing. Nikamwambia I'm willing. Aya, akanilink kwa HR fulani huko. And that one haikuwa ati they want sijui kuna kwa na hizi sijui commission sijui lipa nini, hakuna. Hiyo ilikuwa tu her relative anipe kazi. So akasema Gloria already told me about you. So kindly just forward to me your valid passport. Trr, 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 kazipanga. Iliniuma, sina passport. So sometimes have a mindset. If you are dreaming to go to the US, tafuta passport saa hizi. Na useme sikukwambia. Unaweza enda mahali ulipe mshahara ya 10,000. Useme leo sitakula hii mwezi. Let me go and look for a passport. Look for it, keep it there. Soma computer skills, ongeza pale. Fanya driving, ongeza pale.
An opportunity will arise. There is something you can do beyond what others can do. So have a mindset. You must start to walk like a successful person. Lazima hata ukitembea, unatembea kama boss. Wacha kutembea umeshika mikono hivi kama mtu mnyonge maskini. Tumelelewa kwa familia za kuombaomba. Sasa wewe unashinda ukitembea hivi, unajihurumia. Ukiangalia watu wengine wenye wamedunga, unasema, hey, hey. No, pia wewe enda kwa mtumba, tafuta koti nzuri, longi nzuri ya 200, hiyo ndio kiwango yako. Unaipiga hiyo shati ya 200, unai-iron vizuri. Unatembea kama CEO. You are a successful person. Watu wakikuangalia wanasema, hey, kurugenzi. Majina inaanza kuja. Wanasema, hey, lezo, kiongozi. Yaani you have, unasikia vizuri. Sio kushika hapo unajihurumia hurumia. You must have a success mindset for you to become successful. Bwana asifiwe. Yes. Have a mindset of success. Walk success. Dress like success. Speak like success. Watu wakianza kuongea vitu vidogo vidogo nawaambia hata sijui, we always have that person. Why sijui kama kunakuwa na mtu kama huyo kwa hii campus ama hapa CU ama your class. Kuna kajamaa kanakuwa tu roho juu. Mkiongea story kanakuja kanasema unajua nyinyi wote mtakuwa mnanifanyia kazi in future. Nasikia ati mnaongea kuhusu mimi nimetoka Canada juzi. Yaani anasema kama comedy lakini anaongea vitu kubwa kubwa kila wakati. Anakuinulia hivi kiatu anakuambia unajua hii kiatu ni ya pesa ngapi wewe? Ngoja kwanza nikwambie. Hii imenunua 10K jana. Na unajua ni ya mtumba ya 200. Yaani huyo mtu anajibeba. Ako sawa. You must have such a mindset. You must be hearing success, see success, walk success, speak success. Cast down all in that mindset. Toa zile mindset za udhaifu. Hata mimi hata kwetu mimi ni maskini, hata sijui sijiwezi, hata sijui ni hakuna. Wewe anza kujifikiria kama mtu wa maana sana. Number 3, diligence. Diligence stroke hard work. Now, diligence, I was saying there is a small line between diligence and hard work. Hard work ni kufanya tu kazi. Kazi ngumu. Kama ule jamaa anainua maji na mawe na block na mjengo. Hiyo ni hard work. But hard work sio kila siku inakupeanga success. Diligence means unto success you add faithfulness, and unto it you add focus and expectation. Diligence. Diligence iko na expectation, you work expecting. Iko na focus. Your mind is focused. Iko na clarity. Diligence iko na clarity ndani yake. You are clear and sure about what you want and where you are going. Diligence iko na hope na trust ndani yake. Uko na matumaini na imani as you work. That is the meaning of diligence. So you do it passionately, not just hard work. There is something deeper in it. More than working hard daily, you must be smart. Diligence iko na smartness. Deuteronomy 28:12. Deuteronomy chapter 28, verse 12. The Bible says, the Lord will open to you his good treasury, the heavens, to give the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hands. Work of your hands. And you shall lend to many nations, but you shall not borrow. So you must work with your hands. Diligence. Be very faithful with what God has given you. You'll go and read about faithfulness, because I want us to have some time in praying about faithfulness. Faithfulness is another point, number 4. Faithfulness. In as much as it's an element in diligence, but faithfulness is also a principle on its own for success. Luke chapter 16 verse 12. Luke 16:12 and then Matthew 25:21. Hiyo story ya Matthew tunajua yenyewe, walipeana the talents, 10 talents, 5. And kuna mwenye alienda akamultiply, the other one alibari chini. So, if you are going to be faithful with what God has given you as an opportunity, A chance, a job, whatever thing that God has given you, then He will add you more. So if you want to be successful, be faithful with what you have today. Nilisema ukipata pesa hata campus, kama ni hela au umetumiwa 200 mahali na mtu, itumie vizuri kwa njia inafaa. If you are faithful with small small things, God will give you big big things. Faithfulness. Humility, number 5. Humility. Humility. James 4:10. James 4:10. 1 Peter 5:6. James 4:10. 1 Peter 5:6. That God lifts the humble. Ukijinyenyekesha, ukuwe mpole, mtulivu, kuhudumia wengine. Like Jesus alisema, whoever desires to be great amongst you must serve others. So the formula to arising into success and greatness is by being humble and serving others. Being humble and serving others. Unaweza ona CU chair anakuja na kitabu, unakuja unamsaidia kubeba. Wewe unamuona kama mtumishi. Unajua ukimuona kama cosmate uko na shida. Huyo ni bishop. Unaona hii kanisa ni ndogo. This is a very big church. Huyo ni bishop.
Bishop.
Eh? Yes. You must be there to serve your leaders. You must obey their instructions. You must serve other people. Serve even those ones who are smaller than you. And in that humility, God will lift you up. Serve your parents, serve your classmates, serve every person you meet. Be humble to the extent that you always want to do them what is good. Hauwezi kuwa kila siku unainua sauti yako juu kukombanisha watu, wewe ndio sijui nini, wewe ndio kusema, huwezi ambiwa. Mungu hapendi watu wenye wako na kiburi. Ukikuwa na kiburi, Mungu anakata hizo pembe vizuri, anazishia vizuri sana na unarudi chini. So ukitaka kwenda juu, jinyenyekeshe, alafu Mungu akuinue juu. Humility. Be ready to learn. Kuna watu hapa hawawezi hata funzwa kitu. Anakudharau mpaka anakuambia wewe hakuna kitu utanifunza. Na anajua hiyo kitu unafanya haiwezi fanya. So kiburi namwambia, nikikubali kufunzwa na huyu, itaonekana mimi ni mjinga sana. So anakuambia, ah bro, mimi hakuna kitu utaniambia. Na hajui. Be ready to learn. Seek wise counsel. Somebody who does not have humility cannot seek counsel. Usipokuwa na unyenyekevu, huwezi enda kuuliza brother yako ama sister yako, unisaidie hapa. Juu unaona ukiuliza ni ujinga. So because you feel you have too much pride, you can't ask. You can't ask. Nyinyi ni walimu, wengi ni walimu hapa, si ndio? Na sometimes even in class utauliza swali na wanafunzi yenye haujui jibu. Mimi nilikuwa najifanya mimi ni chopi sana. Lakini sasa nikikuwa mwalimu nikapata kuna sasa vile vichopi kama mimi sasa kwa class. Teacher, I have a question. Na anasimama anakohoa kwanza. Huyo ni mtu alikuwa amejipanga. Na anauliza swali. Yaani hiyo ni swali yenye huko umejipanga. But don't worry. Yesu alisema hiyo wakati ikifika, I'll give you what to answer. So sometimes utahitaji kuwa na wisdom kupenetrate, kumaneuver. Mimi hakuna siku mtu anaweza niuliza swali hata kwa ni president nishindwe kujibu. Siwezi. Nisema watu wa Mungu hawawezi shindwa. Hiyo ndio principle yangu. Huwa nasema mtu wa Mungu hawezi kushindwa. Sijui ningekuwa najua Kikamba ningeisema mtu wa Mungu hakwami. Hata siku moja. Hata niulize swali na nani siwezi kosa jibu. So sometimes you maneuver. God will give you wisdom. But sometimes you need humility to accept that some things you don't know. Even as you go to teach in class, you tell them, oh, this question, I think we shall refer that one tutaangalia next time. Ama unarudisha class, unauliza wanafunzi, okay, he's asking a very good question. He's asking a very good question. So, nataka nyinyi mjibu hiyo swali. Unawarushia hiyo inarudi kwao. Ukiona pia wewe imewasumbua, imewa stress, ndio wajue sio rahisi. So yes, unaona trial. Yes, John anainua mkono. Anasema, oh, unajua the more anajibu unaanza kuconnect. Unaanza kuconnect. By the time watu watano wamejibu, huwezi shindwa.
Inakuwa homework.
Ikishindikana unawapatia kama homework, unasema okay. So because that is a bit out of what we are learning here today, hiyo tutaiweka. So we shall answer that question in our next lesson.
So because there was something I wanted us to learn today. Na unawafunza, unamaliza, unaenda. When you sit down, you go and research. You have the answer. Tomorrow you come. You tell them. Kwanza unakuja kama umejijaza, huambii umejua. Unasema ile swali jana kuna mtu alipata jibu, unaanzia hapo. Wanakaa tena wako stranded, ndio upate opportunity nzuri ya kuonyesha wewe ni mwalimu. Sitakufunza kila kitu. Hebu mnipigie makofi. Then lastly, to be successful, you must be intentional and deliberate. You must be intentional and deliberate. That is another principle for success. You must be intentional and deliberate. Deliberate inamaanisha nini? The type of associations, the type of friends you want to have. Lazima uchague aina ya marafiki wenye unataka kutembea nao. You must choose the kind, even in a staff room. Me, I was teaching in a staff room where we were 70 teachers. But you cannot be a friend to all teachers. You must be intentional. In as much as with some teachers to discuss syllabus coverage imefika hapa nini, but we can't go beyond that. I know the kind of teachers I will associate with. You must be intentional in terms of friends, relationship. You must be intentional in terms of what you are doing every day for you to be successful. Success haiwezi kuja kama hauko intentional. Wewe uko tu hapo. Unapatikana kila wakati ati, bro, nilikuwa nasema unisindikize pale kwa duka, umesimama umeenda tu. Nilikuwa nasema, so wewe ni kama bendera. You are just ever available, vikao vyote huko nini? Hapana. Mimi teachers they used to call, kulikuwa na kamati hapo ya walevi, walikuwa wanaenda kulewa kila Friday. Na walimu wa TSC hapo wako na pesa, wanachukua vijana hawa wa board, wanasema leo sisi tunaenda kuwapea pombe. They go and spoil. Vijana wanalewa, alafu wanadropiwa. Those teachers, they used to have vehicles. They drop them at saa 8, saa 9. Kesho wakikuja kazi, watu wamelemewa kufanya kazi. Mimi siwezi enda kwa vikao kama hizo. That is wastage of time. Like I said, success, unaangalia kwa kwenye penye umetoka, unaweza angalia success inamaanisha nini. Mimi, even before I got born again, there are two things I hated in my life. Number one is polygamy, because I was raised in a family of polygamy and we really struggled. One of the reasons why we struggled because tulikuwa kwa familia ya polygamous. Boundaries ni mingi, vita ni mingi, watu wanapigana kila siku. There is no peace in that family. So I hated polygamy when I was a child, even before I became born again. Number two is pombe. Nilichukia pombe sana. Even my grandfather and grandmother, they used to drink. My shosh used to work in a pub. She had no time to take care of her mother, and I hated alcohol, even before I got born again, as young as I was, because I could see chaos. So I just hated it. So to me, success means never taking alcohol in my life as part of my success. To me, success is marrying once and right, to me, because of where I came from. A polygamous family, a family full of all those chaos and those things. So part of my success is that. So you must be intentional. Me, I'm very intentional about what I want in life. Be deliberate. Unaweza ona mtu mahali na mtu wa maana, jaribu kujiunganisha na huyo jamaa kwa njia fulani. Associate with people who are great to create intentional relationship. They might help you somewhere in future. Be intentional even in your career path. What you want. You know, some of you are teachers, but unaangalia walimu, walimu wote sio same. Kuna walimu wamekuwa intentional kwa maisha na wamefaulu sana. We have teachers who are so different. Teachers are not the same. Kuna wenye walianza chini na saa hizi wako mbali. Na kuna mwalimu ameishi kwa ile shule tu, ako pale tu, maisha yake hajawahi badilika. Bado anaendesha tu baiskeli, tulizaliwa akiendesha baiskeli mpaka saa hizi tu ako baiskeli. It was not intentional. You must know how you want to rise even in your career and be very intentional. Because of time, I want to finish by looking at the impacts of success. Impacts of success. Number one is success is a platform to point others to God. Success is a platform to point others to God. That means influence. Eh? Tunasema atasoma kwa Matthew chapter 5:16. You are the light of the world. Mimi watu wakiniangalia sasa kwa village yangu, vijana wengi, nikienda home in my village, church inajanga youth, even from other churches, when they know Jubilant has come, they will come. Hata Catholics nini, they come because wanajua after service, I normally have session for the youth. I talk to them, I encourage them.
So for the weekends I'll be at home. The church will be full of youth. Even my pastor knows. Once I go, wanarudi kwa kanisa zao because they know it's a season to capture something. So you become influential. It's a platform because kama ningekuwa mimi ni mlevi kwa hiyo village, singewahi kuwa naita vijana wananisikiza. So it's a platform to point others to God. And when they come, in as much as nawaambia vitu za masomo, oh kwenda wapi niko encourage, nawaambia Mungu, Mungu kwanza. So it's a platform. I also preach God through that platform for pointing others to God. Number 2, ability to meet needs. Ability to meet needs. You are able to meet your needs. Because when you become successful, vitu ndogo ndogo zinakusumbua saa hizi kama sijui rent nini, hizo ni vitu zingine ndogo sana. Hazitawahi kusumbua kwa maisha yako, hata utakuwa unasahau. Unalipa rent aje sasa? Utakuwa wewe ndio umenunua shamba, umejenga huko nyumba kubwa, you have rentals, umeweka watu huko wana manage rentals zako. Wewe ndio unataka kujua nani hajalipa rent. Hata sio hiyo, sio kazi yako. Na imagine sasa una struggle kulipa rent. Success gives you ability to cater for your needs. Vitu ndogo ndogo kama chakula. When you go to the house of rich people, they don't talk about food. They don't. They don't talk about food. So your needs shall be captured. 2 Corinthians 9:8. 2 Corinthians 9:8. And your needs, si zako peke yako, zako, familia yako, marafiki, na the needy in the society. Because if you are going to become successful and not help a person pay his or her school fees, not help another person to get food, then your success is nothing. It has no impact. When you become successful, please, when you see another girl struggling the way you struggled, help that girl. Number 3 is able to fund the kingdom work. Ability to fund kingdom work. Ability to fund kingdom work. You become impactful if you are successful. The Bible says, honor God with your resources. Ukisikia kanisa wako na mchango ya kununua speaker, unakuja unauliza ni pesa ngapi? Sasa hizo unafanya kazi US, wewe ni mwalimu unafunza kwa English, unakulipa mshahara ya 250,000. Kuja nyumbani unawaambia speaker ni 28,000 ama 30. Hiyo nitalipa. Washinde wasisumbue mama hapa. Mama anauza vitunguu na nini kwa barabara huko, atinua mkono 200 sijui 100. Itajaa 28,000 siku gani? When you come home, you bring light. Naambia tu pastor nitajitolea kununua keyboard mpya. Juu ile imekufa keys nini. You become, unasikia vijana wanaenda mission. Church yako ya nyumbani, local church, wanaenda mission evangelism. Unaambia I'll sponsor them with lunch. So you become also a man of impact in the kingdom of God. Yaani inamaanisha jenga pia kanisa. Kisha faulu ndio Mungu azidi pia kukubariki zaidi. Number 4 is peace and contentment. When you have success, you have peace, amani and contentment. Mimi kuna vitu sahihi haziwezi nisumbua tena because I have a lot of peace. There are things I don't worry about. Like checking my M-Pesa balance, I don't do that.
Well.
There are things I don't do. When you become successful, it gives you peace and contentment. Mi kazi yangu ni kupanda kama ni pikipiki nimelipa, nikienda kama ni kwa duka na naweka tu till. Sitakuwa worried ati sijui balance yangu inakaa aje. No. When you become successful, there are things you stop worrying about them. It brings rest. Go and read your Bible in the book of Proverbs chapter 10 verse 22. Success will bring you contentment. Proverbs 10:22. Yaani inasema baraka za Mungu hazina huzuni. Utakuwa unafurahia kila siku. Roho inasikia vizuri. And lastly, legacy. When you become successful, utaacha jina mzuri. Set up the next generation for faithfulness. Legacy. Proverbs 13:22. Proverbs 13:22. When you become successful, kila mtu atajua. Wale wenye wanaona status zangu hao viongozi, you normally see how I write my name there. Lazima niweke rubber stamp. I have written that from 2022. Is it 2020? Is it from 2021? Nilianza kuandika pale chini. Penye huwa naandika hivyo kila wakati. Ukiona status imepostiwa in words na haijaandikwa na hiyo rubber stamp, ujue kuna mtu mwingine ako na simu yangu. I've never gotten tired of writing that every day. Jubilant Chaser Blessing. Tusimame. I want you to just make a prayer. Speak to your future, speak about your success, your dream. I want you to take a time and prophesy. God tells Ezekiel, son of man, prophesy. Make a prophecy over your career. Make a prophecy over your place of work.
I want to make a prophecy over your office. I want you to have a vision of sitting in a great office, operating in greatness. Prophesy. Open your mouth and speak to it and say, I am success. I can never beg. I shall lend to nations. Generations shall know me. I arise in power in the name of Jesus Christ. I am made for nations. The word says in Jeremiah chapter 1 verse 5, you are a prophet over nations. Speak over Australia. Speak over all the great countries. I prophesy over the US. I open the gates of the US that I shall enter these gates. I shall take flights to nations because I'm a prophet to nations. Make a prophecy. Somebody make a prophecy in the name of Jesus. Shakatakabalakatara. We prophesy that we shall not die poor people. We are great people, my Father. We overcome. Oh, we are restless. Now we break every yoking on our burdens, oh God. Every yoking on our heads. Every yoking, no matter what it is, witchcraft cannot contain us. The witches in our villages cannot contain our success because we are the light of the earth. Rabakatatakatatakata. We prophesy we shall have good marriages. We are getting married once and right. We shall have great children. Our children shall be born without any weakness, without failure. Success to our families, success to our husbands, success to our wives, success to our grandchildren. We shall have great businesses. We shall have great businesses. We are the managers, the bosses. We take the lead. We are the head and not the tail. Rabakatatakatata. Ilakoseteketeketa. Ibrakosenekata. Arikate. Oh, we shall travel to nations. We shall have passports. We shall go beyond what we can think. We are going to teach in big schools. We are going to have a way. We are not going to be stranded where we are going to teach. We shall not be stranded in Jesus' name. We are successful. We are successful. We are successful in the mighty name of Jesus. I am a success. I cannot be a laughing stock to my family. I cannot be ashamed to my family. My degree cannot bring shame, but my degree shall glorify God. My papers must glorify God. I carry the power of God. I carry the grace of God. I cannot be defeated. I cannot be defeated in life. I cannot be stranded. I will never commit suicide because of being stranded. My children shall never lack. My house shall never lack. My pocket shall never lack. I have in abundance because my Father is the King. My Father is the Creator. Shakatatakatata. Irakaseketelabahande. Rakatatakaba. Shedeketekete. Sitabaki kama nilivyo. Oh, sitabaki kama nilivyo. Oh, sitabaki kama nilivyo. Bwana, sitabaki kama nilivyo. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni ya muda tu, ni ya muda tu. Sema ushindi wangu, ushindi wangu ukaribu nami, ukaribu na mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, yu hai. Sitabaki, sitabaki kama nilivyo. Oh, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama, sitabaki kama, yelelelelele. Sitabaki kuwa jinsi nilivyo siku ya leo Bwana.
Go through the process of endurance, perseverance. Though we lack today, but we know that we shall lend to nations. We shall be of help to our family and to many generations. We carry greatness. We can never be defeated, Father. I prophesy as I decree upon every soul, every person in this place. I prophesy over them that these are great men and women. They shall go beyond the boundaries of Kenya because they are meant for greatness. They shall step into great schools, and any foreign land where they step, they shall dominate. No opposition shall overcome them, my Father. But your light shall go with them. Your word, your word, your word is with them. Therefore, the confidence we have is your presence in us. The confidence we have is your power upon their lives, my Father. May your blessings shine upon them. They shall have great families. They shall have great jobs. Thank you because we are successful. In Jesus'